Ushuhuda ambao Mungu amemtendea. Tungeomba mashemasi wawaelekeze washiriki wanaoingia kuingia na kukaa kwa taratibu. Francis, karibu.
Bwana ni mwema
The Lord is good
na wakati wote.
and all the time.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu
May I use this opportunity to thank the Lord
kwa nafasi hii ya kipekee sana,
for a very special chance which I have gotten.
na hakika ni nafasi ya kipekee.
It is a very special opportunity.
Niko mbele yenu hapa na mbele za Mungu kushuhudia matendo makuu ya Mungu
I am in front of you and before the Lord to testify the greatest things of our God,
ambayo amenitendea katika maisha yangu na ambayo anazidi kunitendea.
which He has done in my life and which He is still doing in my life.
Na ushuhuda wa kwanza ni baada ya kumaliza chuo kikuu,
The first testimony is after completing the university studies.
ilikuwa ni mwaka 2022.
It was 2022.
Ilinibidi nirudi nyumbani,
I was supposed to go home.
japokuwa vijana wengi kwa sasa wanasema ukimaliza chuo ukarudi nyumbani unakuwa bado ni mtoto,
Though so many youth are used to say when you go back home, you are like a child.
lakini mimi ilinibidi niwe mtoto kwa mara nyingine.
But I was to be like a child for the other time.
Na baada ya kurudi nyumbani, sikurudi nyumbani kwa wazazi, lakini ilibidi nirudi nyumbani kwa kaka yangu.
I did not go back home to my parents, but I went home to my brother.
Nilianza kuishi na kaka yangu
I started living with my brother,
pamoja na familia yake.
with his family.
Sasa ukilinganisha maisha niliyokuwa naishi chuo na sasa naishi kwa watu,
When you compare with the life which I was living in the university and compare to where I'm living now with my relatives,
yalikuwa ni maisha ya tofauti sana.
it was a very different life.
Nadhani kwa watu ambao umepitia haya,
For people who have experienced this,
nadhani mtakuwa mnanielewa vizuri.
you might be understanding what I'm talking about.
Lakini sasa ningefanyeje?
But what could I do?
Ilinibidi nifanye hivyo.
I was to do so.
Na sikuwa na kazi kwa wakati huo.
I was not having any work for that moment.
Kwa hiyo kila kitu ilibidi nimtegemee kaka yangu.
So everything I was to depend from my brother.
Umetoka kujitegemea, ulikuwa unaishi mwenyewe chuo, kila kitu ulikuwa unajiongoza,
You are living alone and depending on your own, guiding on yourself.
na sasa inabidi utegemee.
Now you need to depend.
Ilinipa shida sana kuzoea.
It was a very hard time for me to get used.
Nilitafuta kazi angalau ambayo inaweza ikanipatia kipato cha aina yoyote,
I tried to look for a certain job which can give me a certain gain.
lakini sikufanikiwa kupata.
I failed to get.
Kwa taaluma mimi ni mwalimu,
Professionally, I'm a teacher.
nilizunguka sana shule mbalimbali.
I was moving here and there to various schools.
Naweza nikasema karibia shule zote za pale jijini Mwanza.
It was about all schools which were in Mwanza region.
Niliweza kufika na kufanya usaili,
I reached there for an interview,
lakini matokeo yake nilikuwa naambiwa tutakupigia simu,
but the results were, we shall call you.
lakini mpaka leo sijaweza kupata simu zao.
Up to this moment, they have never called.
Lakini sikukata tamaa.
I did not give up.
Nilitumaini ipo siku Bwana atanikumbuka,
I kept on trusting that one day the Lord will remember me.
na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
It was so.
Nakumbuka ili kuweza kujikwamua na maisha
I do remember to get relieved in life,
ilibidi nianze kusajili laini,
I was to register lines
kwa sababu sikuweza kukaa, nisingeweza kukaa bila kazi yoyote.
because I couldn't be able to stay without any work.
Lakini nilifanya ile kazi kwa siku moja tu.
I did that job for just one day.
Kumbuka ilikuwa siku ya Jumatano.
It was on Wednesday.
Nimeandaa vifaa vyangu vya kazi vizuri
I prepared my items for my job very well,
kwa ajili ya kuelekea kazini.
ready to go to my job.
Nimefanya kazi kwa siku nzima.
I did it for the whole day.
Sijajua kama ilikuwa ni mpango wa Mungu,
I did not know if it was a plan of God,
lakini natumaini ilikuwa ni hivyo.
but I trust, I do believe that it was so.
Nilipata mteja mmoja tu
I got one customer for the whole day.
kwa siku nzima. Nilirudi nyumbani nimechoka,
I went home while tired.
nimetembea mtaani
I've walked in the street
bila kula siku nzima,
without eating the whole day.
lakini nilichoambulia kile ambacho nilikitazamia.
But what I got is what I did not expect.
Ilibidi nitafakari upya
I tried to think again about the same,
kwamba mimi ni mwalimu,
that I am a teacher.
lakini kazi ambayo ninataka kufanya sio ya kwangu.
But the work which I'm doing is not mine.
Nilimwambia Mungu, kwa nini ninafanya kazi ambayo sio ya kwangu?
I told God, why am I doing the work which is not mine?
Nadhani Mungu alisikia maombi yangu.
I think that God understood and answered my prayer.
Nilikata shauri nikasema kesho siendi kwenye kazi ambayo sio ya kwangu.
I gave up and said, tomorrow I will not go to the job which is not mine.
Na nilikuwa natumaini kwamba kama kazi yangu ni ualimu nitapata kazi ya kufundisha.
I was believing that because I'm a teacher professionally, I will teach. I will get a job of teaching.
Na kulipokucha siku ya Alhamisi,
When it was on Thursday,
shemeji yangu aliniuliza kwamba vipi leo huendi kazini?
my sister-in-law asked me, are you not going at work?
Na kwa utamaduni wetu mtu na shemeji yake kwa kawaida huwa ni wanapenda kutaniana sana.
And as per our custom that someone with his sister-in-law, they are used to joke each other.
Sikumwambia ukweli,
I did not tell her the truth,
lakini nilimwambia kiutani kwamba aisee, hii kazi hainifai.
but I told her while joking that this work is not good for me.
Na alinicheka sana.
And she laughed me.
Lakini nilijipa tumaini kwamba nitashinda.
I encouraged myself that I will overcome this.
Siku hiyo hiyo ya Alhamisi,
The same day, which was on Thursday,
kaka yangu alikuja na habari njema.
my brother came with good news.
Akaniambia kwamba kuna rafiki yangu mwalimu nimeongea naye
And he told me that there is one of my friends whom I have talked with,
na nikamwelezea kuhusu wewe.
and I've explained him about you.
Akasema shuleni kwao wana uhitaji wa mwalimu.
And he told me that at their school they are in need of a teacher.
Na bahati nzuri masomo yakawa ni yale yale ambayo mimi nafundisha.
And the good thing is that they want a teacher of whom will be teaching the subjects which I was teaching.
Kanisa, mnasemaje kwa ajili ya hilo?
Church, what do you say about that?
Katika wakati wa kukata tamaa,
In the moment of giving up,
nuru ikaonekana.
the light was shown.
Na siku ya Ijumaa niliweza kuandika barua na
And on Friday, I wrote a letter,
nikachukua vyeti vyangu
took my certificates,
nikapeleka mahali pale.
and I took it there.
Na siku hiyo hiyo nikaambiwa anza kazi.
The same day, I was told to start the job.
Ni muujiza wa namna gani huu?
It's an amazing thing that
Nilisema asante Mungu kwa sababu umetenda.
I said, thanks, Lord, for this one I did not expect.
Na niliweza kufanya kazi mahali pale
I worked there
kwa miezi kama 6 hivi.
for 6 months.
Na baada ya hiyo miezi
After those months,
nilipigiwa simu kuja Arusha kufanya kazi.
I was called to come in Arusha to work.
Mnasemaje kanisa?
What do you say, church?
Kutoka kwenye wakala wa kusajili laini
From being an agent of registering lines,
na mpaka sasa ni mwalimu.
up to this moment, I'm a teacher.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu jamani.
May the glory be to God.
Bwana alitenda
The Lord did it,
na mpaka sasa
and up to this moment,
anatenda katika maisha yangu.
He is doing it in my life.
Nikiwa hapa hapa Arusha,
While in Arusha,
nikiwa nimeshaanza kazi tayari sehemu nyingine tofauti na nilipoanzia,
while I've as well started the work, another place where different from where I started,
usiku mmoja baada ya kumaliza kuandaa chakula cha usiku,
one day during the night hours after preparing my dinner,
nikasahau kuzima jiko la gesi.
I forgot to switch off the gas stove.
Wakati huo kulikuwa kuna chakula jikoni.
There was food in the kitchen.
Nimepakua chakula nikala, nikajisahau kuzima gesi.
I took food to eat and then I forgot to switch off the gas stove.
Mpaka inafika asubuhi gesi iko oni.
Up to morning hours, it was on.
Ninafungua chakula ambacho nilikuwa nimepika, nikakuta
I opened the food which I had prepared.
nakuta chakula kimekuwa ukoko tayari.
I found that it was already burnt.
Lakini namshukuru Mungu,
I do thank God
kutokana na lile tukio
with that incident,
nilitoka salama.
I came out safely.
Ni muujiza mwingine ambao Bwana alinitendea.
It's another miracle which God did to me.
Jamani, mnasemaje kwa hilo?
What do you see for that?
Bwana anatenda katika maisha yetu.
God is doing things in our lives.
Na kumtegemea Mungu kuna faida.
Depending on God, it is promising.
Ni mambo mengi ambayo Bwana ametenda, nadhani kwa leo nitaishia hapa.
There are so many things that God has done, but today I will end up there.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much. Thank you.